Bwana, kama utakuwa umefuatilia mitandao ya kijamii jana, lakini pia toka juzi, kuna habari ambazo zinasumbua vichwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wachezaji ambao wameitwa kwenye mataifa yao kutoka pale Msimbazi. Sasa kuna moja kati ya uchambuzi ambao nimekutana nao kupitia huko huko kwenye mitandao ya kijamii, nikaona bora nikusogezee kuhusiana na wachezaji ambao wameweza kuitwa, ambao wachezaji wa Simba ambao wameweza kuitwa katika mataifa yao. Sasa ni kwamba tu naona watu wanaulizana ubora wa mataifa ambayo wachezaji wa Simba Sport Club wameitwa. Kwa ufupi, mataifa yote matano yapo juu na Tanzania na juu ya Tanzania kwa ubora CAF. Hebu tuwapongeze tu kwenye hili, hakuna sababu ya kukosa kila jambo, kukosoa kila jambo zuri. Simba Sport Club wamejitahidi kwenye scouting yao so far, wana wachezaji vijana ambao wanaitwa timu zao za taifa. Tazama kijana kama Peter Banda miaka 20 na anaitwa timu yao ya taifa vile vile kwa Nyoni. Lakini pia Bwalya anapata nafasi ya kuitwa Zambia ambayo imesheheni vipaji vikubwa wanavyocheza mpaka ligi kuu England. Zambia kidunia wapo nafasi ya 37. Ukija kwa Uganda wapo nafasi ya 84 duniani, wakati sisi tupo nafasi ya 137, huko mbali mno. Lakini roho yao ya kiungo wa ulinzi inahitaji jasho na fujo za Lwanga. Guys, sio kirahisi kama ambavyo tuna type huku mitandaoni kukosoa na kukebehi. Inabidi mambo yawe vizuri. Sasa moja kati ya wachambuzi ambao ni wazuri sana Privaldinho nakwambia, naona watu wanauliza ubora wa mataifa ambayo wachezaji wa Simba Sport Club wameitwa. Ni nakwambia kwa ufupi, mataifa yote matano yapo juu ya Tanzania kwa ubora CAF. Uganda ambapo ndo anapotoka Taddeo Lwanga ni namba 17, lakini pia Zambia anakotoka Rally Bwalya ni namba 18. Huko Kenya anakotoka Joshua Onyango, au sio, ni 23. Lakini pia Peter Banda na Duncan Nyoni, Duncan Nyoni wote wanatoka pale. Hatari, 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 hatari. Mambo ni makubwa. Namba 29. Lakini pia Ahmed Kagere Rwanda pale. Rwanda pale namba 35. Tanzania namba 39. Hatari, ni hatari kidogo. Kwa hiyo ukiangalia yapo juu sana kuliko sisi. Bwana, ni kwa ufupi tu. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification. Kumbuka pia kutufuatilia Instagram na Facebook ambako tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.